Unaenda kupokea zawadi.
Many of you,
Yaani wengi zaidi kwenu nyie mnakosa kitu.
you are in lack. But when you come here, in this deliverance service,
Lakini ukija hapa, yaani katika hii ibada ya ukombozi, ninawaambia unaenda kupokea zawadi.
I'm telling you, you are going to receive a gift. You are going to receive a gift.
Unaenda kupokea zawadi.
I'm telling you, when God allows you to be here, He has prepared Himself to give you something.
Ninawaambia pale Mungu anapokuruhusu kuja hapa, maana yake amejiandaa yaani kuweza kukupa wewe kitu.
Many people do not understand.
Watu wengi hawaelewi.
A certain man sitting on the door of the church, and Peter
Yaani kulikuwa kuna mtu alikuwa amekaa katika mlango ya kanisa, na Peter na Petro na Yohana walikuwa wanaenda kanisani, wakamkuta yule mwanaume alikuwa anashindwa kutembea, alikuwa amekaa pale.
and John, they were going to the church. They found this man who is not able to walk sitting there. And Peter said, I have nothing.
Na Petro akasema, mimi sina kitu, sina Mungu,
I don't have God. I don't have God.
sina dhahabu, sina pesa, lakini kile nilichokuwa nacho ninaenda kukupa wewe.
I don't have money. But what I have, I am going to give you. He insisted. And he said, I don't have gold.
Alisisitiza na akasema, sina dhahabu, sina pesa, na kile nilichokuwa nacho ninaenda kukupa.
I don't have money. But what I have, I'm going to give you. And he said, in the name of Jesus, stand up and walk.
Na akasema, katika jina la Yesu, yaani simama na utembee.
He said, in the name of Jesus, stand up and go.
Akasema, katika jina la Yesu, simama na uende.
This man did not have money.
Na huyo mwanaume alikuwa hana pesa, hakuwa na dhahabu, lakini alikuwa na Yesu.
He did not have God. But he was having Jesus. Jesus have everything.
Yesu ana kila kitu.
Money is found to Jesus.
Yaani pesa ziko zinapatikana kwa Yesu.
Peace is found to Jesus. Peace is found to Jesus.
Amani inapatikana kwa Yesu.
Healing is found to Jesus.
Uponyaji unapatikana kwa Yesu.
So he is meaning that
Kwa hiyo hii inamaanisha akawa anasema mimi sina kitu, lakini ndani yangu nina Yesu.
he is saying, I have nothing, but from within me, I have Jesus. I have Jesus.
Nina Yesu.
Many people, when are reading the scriptures, they are just reading like a magazine.
Unajua watu wengi wanapokuwa wanasoma masomo wanasoma kama gazeti.
It is like a newspaper.
Wanasoma tu kama magazeti.
They don't understand the power that is within the word of God.
Hawaelewi nguvu ambayo iko ndani ya Mungu.
And Peter is saying, very simple,
Na Petro anasema, yani katika hali tu ile ndogo, yani katika uhalisia mdogo, lakini una nguvu kubwa, kwamba mimi sina tu kitu, lakini nina Yesu.
very simple, but very powerful, that I have nothing, but I have Jesus. So today here, I am going to give you Jesus.
Kwa hiyo leo hapa ninaenda kukupa Yesu.
And when I'm going to supply,
Na ninapokuwa nakupa
the majestic power,
hiyo nguvu ambayo ya miujiza,
the majestic kingdom,
ufalme wa miujiza,
your life must respond.
maisha yako lazima yabadilike.
Your life must change.
Maisha yako lazima yabadilike.
So from that time,
Kwa hiyo kutoka tangia hapo, yule mwanaume hakuelewa.
the man did not understand. He stood up and he started to walk.
Alisimama akaanza kutembea, akaanza kushangaa.
He started to wonder. He said, for many days, I have been in this temple,
Akasema, kwa siku nyingi nimekuwa ni katika hii hekalu, lakini hamna chochote kilichotokea.
but nothing happened. And he started to testify.
Na akaanza kutoa ushuhuda, kwa sababu mkombozi alikuwepo pale mjini.
Because the deliverer, he was in town. The healer was in town.
Yule mponyaji alikuwa pale mjini.
And when he was there, he started to supply life.
Na alipokuwa pale akaanza kutoa maisha,
He started to redeem life.
akaanza kukomboa maisha.
And in this individual started to wonder.
Na huyo mtu akaanza kushangaa, akaanza kutoa ushuhuda, na watu wakasema, yaani huyu lazima atakuwa ni Mungu tu ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo.
He started to testify. And the people said, this can only be God that can do such things. A person born like that,
Yaani mtu ambaye yuko kama vile mtu alizaliwa kama akiwa vile, na baada ya hapo akawa ameponywa, ni kwa sababu Yesu alikuwepo mjini.
born like that, suddenly he is healed. It is because Jesus was in town. Are you ready to receive him?
Je, uko tayari kumpokea?
Are you ready to receive him?
Je, uko tayari kumpokea?
I am telling you, it has been too much.
Ninawaambia imekuwa yaani nyingi sana.
When you are coming to church, there is gifts.
Unapokuwa umekuja kanisani kuna zawadi.
Many days, This person could not understand.
Yaani, siku Huyo mtu alikuwa haelewi.
Gifts were all around
Yaani zawadi zilikuwepo pale zinamzunguka katika lile hekalu, lakini yeye hakupokea
that temple, but he could not receive because there was not a man of God
kwa sababu hapakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kusema yaani neno ili kuweza kufungua ule moyo wake.
who can say a word to open the heart. I'm telling you again, when you are here today, there are gifts that God has prepared for you.
Ninawaambia tena, unapokuwa mahali hapa kuna zawadi ambaye Mungu ameandaa kwa ajili yako.
When you are ready to receive this gift, you are going to wonder in your life because your life is going to respond.
Unapokuwa tayari kupokea hiyo zawadi, unaenda kushangaa katika maisha yako, kwa sababu maisha yako yanaenda kubadilika.
Your life does not fear you.
Yaani maisha yako yataenda kukuogopa wewe,
This is why it is taking you down.
na hii ni kwa sababu inakushusha wewe chini.
Your life does not fear you.
Yaani maisha hayatakuogopa wewe, njia zako hazitakuogopa wewe.
Your ways does not fear you. But there is a man, there is a king that I want to present to you.
Lakini kuna mtu, kuna mfalme ambaye nataka nimwakilishe kwenu.
Life fears the king.
Maisha inamwogopa huyo mfalme.
I want to present to you, this is a dangerous king.
Ninataka kuwasilisha kwenu. Yaani huyo ni mfalme wa hatari.
When he says yes, nobody can go against.
Anapokuwa anasema ndio, hakuna anaweza kuwa kinyume na yeye.
I'm here to tell you, he is above the kings of the world.
Nimekuja kuambia, yaani yeye yuko juu ya wafalme wote.
He can say nothing to this world.
Yaani hamna anayeweza kusema chochote katika dunia hii.
I'm telling you, there is a king I want to present to you.
Ninawaambia kuna mfalme ninataka nimwakilishe kwenu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
When he comes upon your life, he will begin to dominate.
Anapokuja juu ya maisha yako, anaanza kutawala.
And as he is dominating, also you will begin to dominate.
Na anapokuwa anatawala, na wewe unaenda kutawala.
You will begin to enjoy life.
Unaenda kufurahia maisha, kwa sababu anaelewa kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kusema chochote kujua maisha, kwa sababu maisha hayawasikilizi watu, lakini maisha yanasikiliza mamlaka.
Because he understands that there is nobody who can say nothing to life. Because life does not hear people, but life hears the mandate. Life hears power.
Maisha yanasikia nguvu.
Life do not hear people.
Maisha hayasikilizi watu.
This is why you find a person say, I am going to be rich.
Na hii ni kwa sababu unamkuta mtu anasema ninaenda kuwa tajiri, na lakini baada ya miaka mingi bado yeye ni maskini, kwa sababu maisha hayasikilizi watu.
And after years, yet he is a poor person because life does not hear people. You find the people going to universities and he is saying, I am going to be employed after my studies.
Unakuta watu wanaenda chuoni na wanasema ninaenda kuajiriwa baada ya kumaliza masomo yangu, na baada ya masomo yeye yuko tu nyumbani, kwa sababu maisha hayasikilizi watu.
And after the studies, he is just at home because life does not hear people. I'm telling you, life is mandate.
Ninawaambia maisha yani ni mamlaka, maisha ni nguvu.
Life is power. Without power, life cannot hear you.
Bila nguvu yani maisha hayawezi kukusikiliza wewe.
You find many people living in the family, and he is saying, 2017, it is going to be a good year in my family.
Unakuta watu wengi wanaishi katika familia na anasema anakaa yani kwamba mwaka wa 2017 unaenda kuwa mwaka mzuri katika familia yangu, na lakini bado familia yake katika maisha yako yani hayasikilizi wewe,
And yet your family in your life does not hear you, because life does not listen people.
kwa sababu maisha hayasikilizi watu.
Hallelujah. Tell your neighbor, life does not listen people.
Mwambie tena, mwambie jirani yako kwamba maisha hayasikilizi watu.
Tell your neighbor, life does not listen people.
Mwambie tena, maisha hayasikilizi watu.
But tell your neighbor, life
Lakini mwambie kwamba maisha yanasikiliza mamlaka.
listens the mandate. Tell again, life hears power.
Mwambie tena kwamba maisha yanasikiliza nguvu.
I'm telling you now.
Ninawaambia sasa hivi, kwa hiyo unapokuwa unamruhusu Yesu, anaenda kukupa wewe mamlaka, anaenda kukupa wewe nguvu.
So when you allow Jesus, He's going to give you mandate. He's going to give you power. Listen very carefully.
Naomba nisikize kwa makini.
You were saying at a certain time,
Ulikuwa unasema kwa muda fulani ninaenda kufanikiwa, lakini bado yuko kwenye umaskini.
I am going to success, yet you're in poverty. But when you receive Jesus, when you say 2017, I'm going to success, life is going to hear you, and the doors are going to be open.
Lakini ukimpokea Yesu, unaposema yaani mwaka 2017 ninaenda kufanikiwa, maisha yanaenda kukusikiliza na milango inaenda kufunguka.
I'm telling you now, life is going to hear you because you are not alone.
Ninawaambia sasa hivi maisha yanaenda kukusikiliza wewe, kwa sababu hauko peke yako.
You belong to Jesus.
Wewe uko kwa Yesu, una nguvu, una mamlaka.
You have power. You have mandate. The doors are going to be open.
Yaani Popote ambapo hakuna njia, ninaenda kuweka mlango popote ambapo kuna ukuta, na unaenda kuelewa
I'm going to make a door wherever there is a wall. And you are going to understand that it was not by yourself,
kwamba sio kwa sababu yako wewe peke yako, lakini ni Yesu ameleta mamlaka katika maisha yako.
but Jesus brought mandate in your life. This is why your life is responding.
Hii ni kwa sababu
Your life is responding.
yaani maisha yako yanaanza kubadilika. Hiyo ni kwa sababu maisha yako yanaanza kubadilika.
Many Christians are talking too much.
Wakristo wengi wanaongea sana.
Many Christians are too talkative.
Wakristo wengi yaani ni waongeaji sana.
We are good at talking.
Yaani kwa kweli tuko vizuri katika kuongea.
You're good at talking.
Tuko vizuri katika kuongea, lakini hakuna chochote.
But there is nothing. Because life does not hear people, but life hears the mandate.
Ni kwa sababu maisha hayasikilizi watu, lakini maisha yanasikiliza magari.
You find the Christians, he was living in a darkness life.
Unamkuta Mkristo alikuwa anaishi katika maisha ya giza, baada ya wokovu bado anateseka.
After the salvation, yet he is suffering. You are salvated.
Yaani wewe umeokoka,
You are saying so. You are saying so. You are salvated as you are saying so.
umeokoka unapokuwa unasema na bado unateseka.
And yet you are suffering. After salvation, you don't have to suffer
Baada ya wokovu hauwezi, hautakiwi kuteseka, kwa sababu wewe umekombolewa, yaani kutoka katika utumwa.
because you are delivered from the bondage of slavery. When we are talking about poverty, poverty is a case.
Tunapokuwa tunaongelea umaskini, yaani sorry,
Poverty is a case.
umaskini ndio ni kesi.
It is a curse.
Umaskini ni laana.
When you are in poverty, you are a sinner.
Unapokuwa kwenye umaskini, wewe ni mtenda dhambi.
Many people do not understand this.
Watu wengi hawaelewi wewe kwamba ukiwa mtenda dhambi na katika umaskini.
When you are a sinner, in poverty, let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu, maisha yako hayaonyeshi
Your life does not verify what is your God like. What is your God like? How is your God like?
yaani maisha yako hayaonyeshi Mungu wewe anapenda nini.
When you go and preach,
Unapokwenda kufundisha neno, unasema Mungu wangu ni mkubwa, Mungu wangu ana nguvu, Mungu wangu ana kila kitu, na bado watu wanapokuwa na kuangalia hawaoni kitu,
you say, my God is superior. You say, my God is powerful. You say, my God has everything. And yet people, when they look at you, they see nothing. Because you are talking too much.
kwa sababu unaongea sana.
People having mandate.
Watu wana mamlaka, watu ambao wana mamlaka
People who are having mandate, they do not talk too much.
hawaongei sana, kwa sababu yale mamlaka waliokuwa nayo
Because the mandate they have, they talk it on behalf of them.
yanaongea kwa niaba yao.
They were poor after salvation.
Walikuwa maskini, baada ya wokovu kidogo kidogo Mungu anaenda kutengeneza njia.
Small, small, God start to make a way. Yes, they were in a lower level.
Walikuwa katika hatua ya chini, lakini kuna kitu ambacho unaweza kuonyesha
But there is something that they can show that this is what God has done for me.
kwamba hivi ndio Mungu alichonitendea.
You have been in Christianity for 20 years and you can show nothing.
Umekuwa katika Ukristo kwa miaka 20 na bado huonyeshi chochote.
That is a sin.
Yaani hiyo ni dhambi.
You need to understand that you are abusing the God.
Unahitaji kuelewa kwamba unamdharau Mungu.
You are abusing God.
Unamdharau Mungu.
When the people of the world, they see you,
Wale watu wa dunia wanapokuwa na kuona wanasema muangalie yule.
they say, look him. He says he's worshiping a superior God.
Anasema namwabudu Mungu mkuu, lakini bado yeye yuko chini.
And yet he is down. There is a problem that needs to be corrected.
Kuna tatizo ambayo inahitaji kutatuliwa.
Why is this happening?
Kwa nini hiki kinatokea?
Why is this happening?
Kwa nini hiki kinatokea?
When you find other people going to witch doctors, they are rich.
Unakuta watu wengine wanaenda kwa waganga, wao ni maskini, ni matajiri.
But us who are coming here in church,
Lakini wewe unapokuwa unakuja hapa kanisani, sisi ni maskini.
we are poor.
Unakuta wewe uko ni maskini.
People going to the Sangoma there.
Watu wanaenda kule kwenye sangoma,
Witch doctor?
wanaenda kwa waganga.
When they come to your office,
Wanapokuja ofisini kwenu
even your boss fears.
na mabosi wenu wanawasikiliza.
Why is not you who are coming here in church?
Kwa nini isiwe wewe ambaye ni wewe unakuja kanisani?
I'm telling you, when the hunger is happening, people who are dying are people in the church, not the people in the world.
Ninawaambia, yaani inapokuwa kuna njaa inapokuwa inatokea, watu ambao wanakufa ni watu wale ambao wako kanisani, yaani sio wale watu ambao wako duniani.
Why is it happening?
Kwa nini hii inatokea?
Is that God does not love us?
Yaani hii inamaanisha kwamba Mungu hatupendi?
Is that God does not want us to prosper?
Je, ni Mungu hapendi sisi tufanikiwe?
Maybe God does not hear our prayer.
Labda Mungu hajasikiliza maombi yetu, au labda tunakuwa hatufungi,
Maybe we are not fasting. Maybe we are sinners.
au labda sisi ni watenda dhambi.
What is the problem behind?
Je, ni tatizo gani ambalo lipo?
There has to be a question that you need to answer.
Lazima kuwa kuna swali ambayo nyinyi mnahitaji kujibu.
Tell your neighbor, what is the problem?
Muulize jirani yako. Muulize jirani yako tatizo ni nini?
Ask your neighbor, what is the problem?
Muulize jirani yako tatizo ni nini?
Get your neighbor's hand and ask your neighbor, what is the problem?
Shika mkono wa jirani yako na umuulize tatizo ni nini?
What is the problem?
Tatizo ni nini?
Tell your neighbor, why are you in darkness?
Kwa nini wewe upo kwenye giza? Muulize.
Tell him again, why are you in darkness?
Mwambie tena, kwa nini upo kwenye giza
When you are worshiping God.
wakati unamwabudu Mungu?
If you are ready to change, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari kubadilika, makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus.
Piga makofi kwa Yesu.
I'm telling you something.
Ninawaambia kitu.
I usually repeat this.
Yaani huwa narudia hili.
If it was by prayer,
Yaani kama ingekuwa kwa maombi mtu anakuwa tajiri,
a person is becoming rich, Africa would have become the richest continent of the world.
yaani bara la Afrika ingekuwa ni tajiri kuliko zote duniani.
I'm telling you, Africa would have become the richest continent on earth.
Yaani bara la Afrika lingekuwa tajiri kuliko bara zote duniani.
In Africa, people are praying.
Hapa Afrika watu wanaomba sana, hawatanii, wanafunga.
They are not joking. They are fasting. If you hear people fasting, it is here in Africa.
Yaani kama ukiona watu wanafunga, yaani ndio hapa kwenye bara la Afrika.
But after the service,
Lakini baada ya ibada hawaonyeshi chochote.
they can show nothing. Look there in Dubai,
Waangalia kule Dubai,
that is a desert.
ile ni jangwa, lakini watu ni matajiri.
But people are rich. Here in Tanzania, we have everything.
Yaani hapa Tanzania tuna kila kitu na bado hatuwezi kufanikiwa.
And yet we cannot make it. And the Bible says, I am going to make you a head, a head,
Na Biblia inasema ninaenda kuwafanya nyie, yaani kuwa viongozi, vichwa na sio mkia.
and not a tail. I'm going to make you in a higher level,
Ninaenda kuwapeleka katika hatua ya juu zaidi, sio hatua ya chini.
not a lower level. You find some people with a toxic mind.
Unakuta watu wengine wakiwa na mawazo au fikra mbovu,
People who are having ignorance.
watu ambao ni wajinga, wanaposema kwamba ukiwa tajiri hautakiwi kumwabudu Mungu.
They are saying when you are rich, you cannot worship God. If you are saying so, you are cursed.
Kama unasema hivyo basi umelaaniwa.
Poverty complicates
Yaani umaskini inakufanya wewe, inachanganya sauti ya Mungu.
the voice of God. Complicates the voice of God.
Inachanganya sauti ya Mungu.
Once you want to pray, poverty brings complication.
Pale unapotaka kuomba, yaani umaskini unaleta huo mchanganyo.
You start to wonder.
Unaanza kushangaa, unaanza kufikiria jana, yaani Mungu hakufanya chochote.
You begin to think, yesterday, God did not make it. Sometimes, God has opened the way,
Na hata muda fulani, yaani muda huo Mungu anakuwa amefungua milango na bado wewe huwezi kwenda kufanikiwa, kwa sababu wewe huelewi njia ambayo nyie mnaenda.
and yet you cannot make it. Because you do not understand the ways that you're going. Tell your neighbor, you need to understand the way.
Mwambie jirani yako unahitaji kuelewa njia.
Tell your neighbor, you need to understand the way.
Mwambie jirani yako unahitaji kuelewa njia.
Tell your neighbor, you need to understand the way.
Mwambie jirani yako unahitaji kuelewa njia.
If you are ready to understand, can you clap your hands?
Kama uko tayari kuelewa, piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands. Clap your hands. Hallelujah. So we Christians, we are good at talking.
Kwa hiyo sisi Wakristo tuko vizuri katika kuongea, lakini katika kazi, yaani sisi ndio maskini kabisa.
But at work, we are very poor. Hallelujah. So you need to understand.
Kwa hiyo unahitaji kuelewa.
Other people may not understand.
Watu wengine wanaweza kuwa wasielewe.
They say richness is a sin.
Wanasema utajiri ni dhambi.
When you are rich, you cannot worship God.
Yaani ukiwa tajiri huwezi kumwabudu Mungu.
Let me start to count for you.
Naomba nianze kuhesabu.
There was a man called Abraham.
Kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Ibrahim.
He was having everything from the blessings from God.
Alikuwa na kila kitu. Yaani kutoka baraka kwa Mungu.
There is a person called Jacob.
Kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo.
He was having everything, the blessing from God.
Alikuwa na kila kitu ambayo ni baraka kutoka kwa Mungu.
There was a person called Joseph.
Kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Yusufu.
He was a prime minister there in Egypt.
Yeye alikuwa ni waziri mkuu pale Misri.
There was a person called David.
Kulikuwa kuna mtu Alikuwa anaitwa Daudi.
He was a king and he was worshiping God.
Yeye alikuwa mfalme na alikuwa anamwabudu Mungu.
There was a person called Solomon.
Kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Solomoni, Selemani.
Solomon. God gave him everything.
Mungu alimpa kila kitu.
So you can find in the Bible all people who was worshiping God, they were in a higher level because they understood the voice of God.
Kwa hiyo unaweza kuona katika Biblia watu wote walikuwa wanamwabudu Mungu, walikuwa katika hatua ya juu, kwa sababu wanaelewa yaani sauti ya Mungu.
When God speaks, they understand.
Mungu anapokuwa anaongea wanaelewa, yaani ni wakati ya kukaa chini, wanakaa chini.
It is the time to sit down. They sit down. It is the time to stand up.
Ni wakati wa kusimama na wenyewe wanasimama.
They stand up. It is the time to walk.
Ni wakati wa kutembea na wenyewe wanatembea, wanasikiliza.
They walk. They listen. It is the time to run.
Ni wakati wa kukimbia na wenyewe wanakimbia, kwa sababu wanaelewa sauti ya Mungu.
They run because they understood the voice of God. They were never be down.
Hawakuwa chini, walikuwa katika hatua ya juu zaidi, kwa sababu masikio yao
They were in a high level because their ears, they were open before the voice of God.
yalikuwa yamefunguka.
So when God speaks,
Kwa hiyo pale Mungu anapokuwa anaongea wanasikiliza na wanapokea sauti ya Mungu.
they listen and they receive the voice of God. So you need to understand.
Kwa hiyo unahitaji kuelewa, Mungu anasema mtoto wangu, mtoto wangu wa kike, nataka kufanya hiki.
God says, my son, my daughter, I want to do this. The time God is telling you, sit down and wait.
Kuna muda Mungu anakuambia wewe, naomba ukae na usubiri.
Hallelujah. Hallelujah. The time God is telling you, sit down and wait,
Yaani muda huo ambao Mungu anakuambia yaani subiri na yaani ukae na usubiri, ni wakati wewe unakimbia.
it is the time you are running. The time when God tells you stand up,
Muda Mungu anapokuambia usimame, yaani ndio muda wetu wewe unakaa chini.
it is the time you're sitting down. So there is a certain complication.
Kwa hiyo kuna mchanganyo hapo,
There is a certain effect
yaani kuna sababu hapo ambayo ipo juu ya maisha yako.
that is happening upon your life. When God tells you to sit down, you need to sit down.
Yaani pale Mungu anapokuambia wewe ukae chini, unahitaji na wewe ukae chini.
When God tells you to stand up, you need to stand up and wait.
Pale Mungu anapokuambia usimame, na wewe unabidi usimame na usubiri.
When God is telling you to walk, it is the time you begin to walk.
Mungu anapokuambia utembee, na wewe unatakiwa ndio uanze kutembea.
When God tells you run,
Na Mungu anapokuambia
it is the time you begin to run.
na wewe unatakiwa uende kukimbia.
Many people do not understand.
Watu wengi hawaelewi.
When we are talking about the prophetic ministry, it is a ministry with power.
Tunapokuwa tunaongea kuhusiana na huduma ya kinabii, ni huduma yenye nguvu, yaani ndio huduma ambayo inakufanya wewe uweze kuhimili.
It is the ministry to conquer. It is a ministry that can take you into dominion.
Ni huduma ambayo inaweza kukupeleka wewe kuwa mtawala.
So people are still here in the prophetic ministry, and yet they're in the same level.
Kwa hiyo watu wako hapa katika huduma ya kinabii, lakini bado wako katika hatua ile ile.
I'm telling you, you need to be humbled.
Ninawaambia unahitaji kuwa mtiifu.
You know, we Christians, we are having very, very bad characters.
Unajua sisi Wakristo yaani tuna tabia mbovu kabisa.
Very, very bad characters.
Yaani tuna tabia mbovu kabisa.
And the Bible understands this.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, na Biblia inasema, naomba uangalie sasa hivi kutoka kwa watu wa kwanza wanaenda kuwa watu wa mwisho, na wale watu wa mwisho wanaenda kuwa watu wa kwanza.
In the book of Matthew, and the Bible says, watch out now, for the first people, they are going to be the last people. And the last people are going to be the first people. It means that holy people,
Inamaanisha kwamba wale watakatifu wanaenda kuwa watenda dhambi, na wao watenda dhambi wanaenda kuwa watu watakatifu.
they are going to be sinners. And the sinners are going to be holy people. You need to understand.
Unahitaji kuelewa, unapokuwa umekuja katika huduma ya kinabii, hebu acha kucheza michezo.
When you come in the prophetic ministry, stop playing games. Stop playing games.
Acha kucheza michezo.
There are some people, they are coming here, and yet they are playing games with God.
Kuna watu wengine wanakuja hapa na bado wanacheza michezo na Mungu.
God wants to bless you, and then he curses you
Mungu anataka kukubariki wewe na bado na anaendelea kukulaani wewe kwa sababu wewe huelewi au usikilizi, yaani kwa sauti ya Mungu.
because you don't understand. You don't listen to the voice of God. Stop talking too much.
Acha kuongea sana.
God gave you 2 years.
Mungu alikupa wewe miaka 2.
God gave you 2 years
Mungu alikupa wewe masikio mawili ili uweze kusikiliza kwa makini.
so that you can listen too much. Too much talking, listening too much
Yaani wewe uende kusikiliza sana badala ya kuongea sana.
than talking too much. So you need to be very careful.
Kwa hiyo unahitaji kuwa makini, yaani maelekezo ambayo Mungu anakupa wewe unahitaji kusikiliza.
The instructions that God is giving you, you need to listen. And as you listen, your life will never be the same.
Na unapokuwa unasikiliza, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Your family will never be the same.
Familia yako haitakuwa kama ilivyokuwa.
Your financial status will never be the same.
Hali yako ya kiuchumi haitakuwa kama ilivyokuwa.
You are going to testify.
There is a blessing of the man of God.
Na kuna baraka za mtumishi wa Mungu.
Many people do not understand who a prophet is.
Watu wengi wanashindwa kuelewa nabii ni nani.
This is why many people they mistake from ministries.
Hii ni kwa sababu watu wengi wanakosea, yaani kutoka kwenye huduma.
When you speak about a prophet, he is different from a pastor.
Unapokuwa unamwongelea nabii, yeye yuko tofauti na mchungaji.
He is different from an apostle.
Yeye ni tofauti na mtume.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
And Jesus himself, he said, a person who receives a prophet,
Na hata Yesu yeye mwenyewe alisema, yaani mtu anapokuwa anapokea nabii
he will get a blessing of a prophet.
atapokea baraka za kinabii.
So if you receive a prophet, there is a blessing about that.
Kwa hiyo ukipokea unabii, yaani kuna baraka juu ya hiyo.
How do you receive a prophet?
Je, unapokeaje unabii?
Do you receive him by words?
Au unapokea kwa maneno tu?
Receiving anything, acceptance begins in the heart.
Yaani kupokea chochote, yaani kukubali lazima itokee ndani ya moyo wako.
And when you receive the prophet, not God, a prophet,
Unapokuwa unapokea unabii, yaani sio Mungu, na maanisha nabii, yeye ndio anaamua.
he decides. Remember, not God.
Naomba ukumbuke, sio Mungu.
Jesus said he will receive the blessing of a prophet.
Yesu alisema utapokea baraka kutoka kwa nabii.
So if you do not receive him, you will never receive that.
Kwa hiyo kama ukishindwa kumpokea, hautakuwa unapokea hicho.
You need to be humbled
Unahitaji kuwa mtiifu
so that a prophet can bless you.
ili nabii aweze kukubariki.
I'm telling you,
Ninawaambia, yaani kila mara nabii hawezi kumbariki mtu kama yeye akiwa na huzuni.
always a prophet cannot bless anyone if he is not happy. A prophet blesses people when he is happy.
Nabii anabariki watu wake, yaani yeye akiwa na furaha.
When he is happy, he will say, you are blessed.
Akiwa na furaha na atasema wewe umebarikiwa.
He will say, you are raised.
Atasema umeinuliwa.
He will say, you will begin to shine.
Atasema utaenda kung'aa na utaenda kuona vitu vingi
And you begin to see things taking place upon your life because you received the prophet.
juu ya maisha yako, kwa sababu umepokea baraka kutoka kwa nabii.
And he said, you will shine.
Na anasema wewe utang'aa, na wewe utang'aa kweli.
You begin to shine. And he said, now you are blessed now.
Anasema kwamba umebarikiwa sasa hivi, na hiyo baraka itakuja juu ya maisha yako.
And the blessing comes upon your life. There is a blessing that comes from a prophet.
Kuna baraka ambayo inakuja kutoka kwa nabii, kutoka kwa nabii, yaani nabii mwenyewe yeye ndo anaamua
From a prophet. He decides either to bless you
kama ni kukubariki au kutokukubariki.
or not to bless you. Many people, when they come here, they look it as an ordinary ministry.
Watu wengi wanapokuwa wanakuja hapa wanaangalia, wanaona hii kama ni huduma tu ya kikawaida, lakini mimi nawaambia, yaani huduma ya kinabii inaenda kukuonyesha wewe njia katika maisha yako.
But I'm telling you, the prophetic ministry, it is going to show you a way in your life. 2017, 2017, you are going to wonder in your life.
Mwaka 2017, mwaka utaenda kushangaa katika maisha yako, utaenda kushangaa katika maisha yako.
You are going to wonder in your life. Jesus is going to make you wonder.
Yesu anaenda kukutengenezea miujiza.
Jesus is going to raise you.
Yesu anaenda kukuinua, anaenda kukuponya, anaenda kukukomboa.
He is going to heal you. He is going to deliver you. 2017, the world is going to wonder that God is going to raise you.
Mwaka 2017, yaani dunia inaenda kushangaa kwamba Mungu anaenda kuwainua nyinyi.
You were a slave.
Kama ulikuwa chini, ulikuwa mtumwa, unaenda kuwa mfalme kupitia huduma ya kinabii.
You were a slave. And now you are going to be a king from the prophetic ministry. Hallelujah. You need to be a humble person.
Yaani unahitaji kuwa mtu mtiifu.
There was a certain time I was studying a certain school.
Kulikuwa kuna muda fulani nilikuwa nasoma katika shule fulani, na nilipokuwa nimefika pale nikawa naongea na mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, na alikuwa amekaa tu kimya, alikuwa hasemi chochote.
And when I reached there, talking with the man of God, the prophet, and he is just keeping quiet. He is not even saying anything. I said to him, you need to bless me.
Nikamwambia kwake, unahitaji kunibariki mimi, unahitaji kunibariki mimi.
You need to bless me. And on the phone, like he wondered.
Na pale katika simu, na akawa anashangaa, na akasema sawa, nitakubariki.
And he said, yes, I will bless you. You have understood this.
Umelielewa hiyo?
From that time, when I was studying, I have never kneeled down.
Yaani kutoka muda huo nilipokuwa nayasoma, yaani sikuweza kupiga magoti.
I have never kneeled down and pray telling God,
Sijawahi kupiga magoti na kuomba kumwambia Mungu, naomba unibariki mimi katika masomo yangu.
bless me in my studies. Nothing like that happened.
Hakuna hicho kitu kama hicho kilichowahi kutokea, kwa sababu kulikuwa kuna sababu ambayo ilikuwa imetoka kwa nabii mwenyewe.
Because there was an impartation that was coming from the prophet. Another time in ministry, I wonder, I am worried.
Kuna muda mwingine tena, yaani katika huduma nikawa nashangaa, yaani ninakuwa naogopa,
And they say, can this happen?
je, hiki kinaweza kikatokea?
But when the man of God says, you are going to make it, every fear
Lakini pale mtumishi wa Mungu aliposema unaenda kuweza, yaani ile uoga wote ulitoka Kwenye maisha yangu.
came out of my life. And I started to serve God.
Nikaanza kumtumikia Mungu.
So under the prophetic ministry,
Yaani katika hii chini ya hii huduma ya kinabii unahitaji kuwa mtiifu.
you need to be humbled. I have never prayed to God, bless me in my studies.
Yaani mimi sikuomba kwa Mungu, yaani anibariki mimi katika masomo yangu.
I was just serving God.
Nilikuwa tu namtumikia Mungu.
And the people are saying, you are going to fail.
Na watu wakawa wanasema wewe unaenda kufeli.
And as the results are coming, and as the results are coming,
Na majibu yakatokea. Na pale majibu yalipokuwa yametoka, yaani mimi nilikuwa naongoza, nilikuwa kiongozi, sio
I am the head and not the tail. I am not the tail. I am the head. Hallelujah. So we need to serve God by the demonstration of power.
Kwa hiyo tunahitaji kumtumikia Mungu yaani kwa maelekezo ya wanapokuwa watu wanakuona, yaani wanasema Mungu amefanya hii kwa ajili yako.
When people they see you, you say God made this for me. Many people do not understand about the prophetic ministry.
Watu wengi hawaelewi yaani kuhusiana na huduma ya kinabii.
You need to understand the prophetic ministry so that your life can take another chapter.
Unahitaji kuelewa yaani huduma ya kinabii ili maisha yako yaweze kufanya, yaani kuchukua, yaweze kutengeneza sura nyingine.
Oh, many people do not understand.
Watu wengi hawaelewi yaani kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
From the men of God, even many people are wondering.
Hata watu wengi wanashangaa, hawaelewi.
They do not understand. A man of God needs to anoint you.
Yaani mtumishi wa Mungu anahitaji kukupa wewe upako katika huduma ya kinabii.
In the prophetic ministry, as I'm anointed by prayer,
Yaani ninapokuwa nimepewa upako wa maombi,
many people still do not understand about the prophetic ministry.
watu wengi bado hawaelewi kuhusiana na huduma ya kinabii.
About 2 weeks,
Baada ya yaani wiki 2 zilizopita, kuna mdada,
a certain lady, a certain lady,
kulikuwa kuna mdada mmoja, kulikuwa kuna mama mmoja.
a certain woman. As I was praying, my eyes was open.
Na mimi nilipokuwa naomba, macho yangu yalikuwa yako wazi.
And the Lord said to me, and the Lord said to me,